Mila oye! Mila oye!
Oye.
Mila safi!
Mila safi.
Asante kwa mara nyingine tena ndugu wanajadi, karibuni tena katika darasa hili la pekee ambalo kama ilivyo kawaida tumekuwa tukikutana kila Jumamosi kuanzia saa 2 za asubuhi. Kumradhi, ni kila Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 kamili, ambapo tunajifunza mambo mengi mazuri yaletayo amani katika swala zima la maisha. Ndugu zangu, itoshe kuambia wazi kwamba moja kati ya tubu ya kuishi ni kuendelea kujifunza juu ya habari ya mema ya kuishi ili kuweza kuijua asili na ikatufae kweli kweli. Ninazungumza haya nikijua ya kuwa kuna baadhi ya watu wanatamani sana kuingia katika madarasa haya, lakini kwa bahati mbaya hawajafanikiwa na kujikuta wanapoteza mengi yenye faida katika kuishi kwetu. Sasa kwa kuwa sisi tumejitolea vyema kuhakikisha tunafundisha ukweli wa kuishi, leo ni sehemu rasmi ambapo sasa tutaendelea kujifunza pamoja ili kila yule aliye na kiu ya kujua asili ya mtu wa kwanza na mahusiano yake na Mungu katika kuishi kwake aweze kupata fursa na faida hii ya kutambua ukweli wa kuishi. Mungu alituumba tuishi kwa wepesi, na mara nyingi ugumu wa maisha wengi unawatokea kwa sababu wamekiuka mema ya kuishi. Ninapozungumza hayo nina maana kubwa sana, kwa sababu ni wazi kwamba baadhi ya watu wengi wamejikuta wanatafuta maisha lakini hawafanikiwi. Wengine wanaenda kwa waganga, wanakesha kwa waganga mara kwa mara. Wengine wanaenda hata kwa wachungaji, ananyosha mikono kama mateka, anasema pokea gari. Wanaume kabisa wananyosha mikono mle, lakini wanatoka kapa bila chochote. Siku zote niliwaambia nikasema, jamani, itosha tu kuambia wazi kwamba maisha ni kanuni na kufanikiwa katika maisha ni hesabu. Usije ukahisi kwamba unaweza ukafanikiwa tu kirahisi bila kuzingatia mema ya kuishi. Hilo jambo halipo na inabidi mfahamu hivyo. Na ndio maana siku zote nitapenda kuwa nawaelewesha kila mara nikiwaambia juu ya yale yaliyo muhimu katika kuishi, ili kuhakikisha basi kila mmoja wetu ambaye anatamani kuishi ukweli akafaulu na kufanikiwa katika yake, ili aweze kuishi maisha yenye faida na kuifurahia dunia kwa kadiri ya ilivyo. Ninasema hayo kwa sababu wengine nilishawaambia kwamba katika kanuni za maisha kuna baadhi ya nyakati inabidi tujifunze ukweli tuufahamu, na tukisha ufahamu ukweli ili tuuishi kwa kadiri ya ulivyo. Lakini kama tutajifanya kama ukweli hatuuoni, tukaamua kuishi maisha tutakayochagua wenyewe, jueni kwamba watu watakaoishi pasina kutumia akili zao kwa utimamu wajiandae kukumbana na matokeo magumu. Dunia imeundwa watu watumie akili. Usipotumia akili katika dunia hii, ipo siku utalaumu kila mtu. Na ukitaka kuwa na kipimo sahihi kwamba utimamu wako ni mdogo, ni pale utakapoanza kuona kila kitu wewe unatamani ulaumu. Yaani unapolaumu ndo una enjoy. Hapo ujue uwezo wako wa ufahamu umeshaanza kupungua. Ninaeleza hayo mimi ni kiongozi wa kiroho katika misingi ya jadi, na ninajua na nimefanya utafiti na nimeishi na watu na ninajua tabia za watu. Popote pale ulipo katika maisha, ukishaanza kuona mtu silaha yake ni lawama, epukana naye, huyo ni mjinga na atakupotezea muda kwenye maisha yako. Ninayaeleza hayo nikiwa na maana kubwa, kwa sababu kwenye maisha nimeshawaeleza, maisha ni kanuni na kufanikiwa katika maisha ni hesabu, si ndio? Mnajua calculate? Maana tusije tukaeleweshana kwamba ni hesabu na ni kanuni, kumbe hata kanuni zenyewe hamjui. Tunaanza ni pi mara kipenyo au ni Pythagoras equation au vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tosha tu kuwaeleza wazi kwamba wale wote ambao wanatamani kujifunza ukweli wa kuishi, wale wote wanaotamani kufanikiwa katika maisha, wale wote wanaopendekeza kuwa wengine katika dunia hii, wajipange kisawasawa, kwa sababu dunia yetu hii tulionayo sio dunia ya wapumbavu tena, sio dunia ya wajinga. Huwezi kumkalisha mtu sehemu umpe imani tu kwamba pokea magari, aseme napokea, amina, pokea nyumba, kuwa kama nafungua mlango, na wakati hafanyi kazi. Shaurini watu wakafanye kazi. Kazi ndio itakayoleta ufanisi Wa mafanikio ya kumsaidia kila mtu kutokana na vipawa vya mikono yake. Naeleweka? Ndio maana hata wakati fulani nilipowaelezea juu ya habari ya sehemu za uganga au sehemu za tiba ambazo mimi kama Mfalme Dr. Fadhili nazisimamia ili kuwasaidia watu ambao wana changamoto mbalimbali, hususan wale ambao wanajitahidi lakini mafanikio yao yanakuwa yako chini. Maana nilieleza ubaya katika dunia, wema si wote. Wapo wabaya na walioasi, na hao walioasi ndio wanaotengeneza ubaya. Wakati mwingine unakuta wanaandaa chuma ulete, ndio wanatengeneza ubaya. Wakati mwingine wanaroga watoto wa watu, ndio wanatengeneza ubaya. Wakati mwingine unajikuta unapambana kila siku na unafanya kazi kwa bidii zote, lakini mwisho wa siku unajikuta haupati mafanikio yoyote. Tunafahamu kwamba wapo wachawi ambao wanazuia mapato, wanazuia juhudi za wapambanaji. Mimi Mfalme Dr. Fadhili siku zote nimekuwa nikiwahimiza na nikiwaelewesha kila kukicha, vijana acheni tamaa, vijana fanyeni kazi. Hakuna mtu ambaye hatafanya kazi na akafanikiwa. Na katika kazi usifanye kazi yoyote tu. Kuna kazi zingine unaweza ukazifanya, lakini kumbe zina malipo mabaya ya baadaye, na usipokuwa makini malipo haya yanaweza kukusababishia maisha yako yakaharibika mazima. Sasa hebu jiulize, wewe ni binti, umezaliwa vizuri, umelelewa vizuri, una maadili mazuri, umetafuta kazi za kufanya umekosa mpaka ukajiuze. Unajua madhara ya kujiuza? Unajua utakapojiuza ukiwa na miaka 20, utakapofikisha miaka 40 utakuwa uko vile vile tu na akili yako itakuwa imedumaa hivyo. Ni nani ambaye amejiuza akapata fedha akafanya mambo? Siku zote nimekuwa nikiwakumbusha, fedha yoyote utakayoipata kwenye mambo ambayo ni haramu, mambo ambayo si fasaha katika kuishi kwa viumbe, itakusaidia kula tu na itakusaidia kukuheshimisha kwa muda mfupi, ambayo madhara yake yatakuwa makubwa sana. Ndio maana hata waganga nimekuwa nikiwashauri, ukishakuwa ni mganga ukagundua kwamba uganga wako haufanyi kazi, tafuta wataalamu wakusaidie. Tutafute sisi viongozi wa kimila tukuelekeze. Dawa zipo. Sisi ndio tunaosimama na tuvu ya uganga wa zamani, sio uganga wa sasa hivi wa kusoma kwenye Facebook na kwenye vitabu. Sisi tunasimama na uganga wa zamani. Ndio maana unaweza ukaona hivi vitu vyote vilivyoko hapa ni vitu ambavyo vinasadifu umakini na uhalisia wa taarifa tulizonazo katika mambo ya uganga. Sasa wewe unakuwa mganga alafu tapeli, hata kujifunza basi, hata kusaidia watu, hata mambo ya riziki nayo, na mambo ya riziki yanakushinda. Kwenye uganga kuna vitu ambavyo vinahitaji viumbe, tunafahamu vinahitaji viumbe. Mfano, unapoibiwa lazima tutume viumbe wakachukue vitu, na nishawaonesha kimbunga pale, jini kimbunga ambaye analeta viumbe, anayeleta vitu vilivyoibiwa, anasimama na viumbe wanaoenda kuleta vitu vilivyoibiwa. Lakini sasa kuna wengine mnasimama toka mnaanza majukumu mpaka mnamaliza, ni utapeli tu. Hela utakayoipata kutapeli kitu cha mtu itakutosha kukupa furaha ya muda mfupi sana, lakini madhara yake ni makubwa. Na ndio maana nikaeleza, ukishagundua umri wako unakutuma ukafanye kazi ambazo haziendani na kipato chako, anza kuwa makini, anza kuwaza katika kichwa chako, jitahidi, fungua kichwa. Ukishaona mtoto wako ameanza kujiuza katika umri wa miaka 20, jua tayari huo ni mkosi na laana umeingia nyumbani. Na niwaambie ukweli, mpaka inafika hatua mtoto anaenda kujiuza barabarani. Unajua kuna wakati fulani sisi vijana tunafarijiana kwamba unaweza ukachagua pisi pale mtaani ambayo imeshaharibika na inajiuza, ukaja ukairekebisha. Msipoteze muda, huwezi kurekebisha maraya. Maraya akishakubua akaamua kwenda barabarani, huyo ameshakata kamba. Huyo mpaka anafika pale, laana zilizomfikisha pale wewe uzijui. Hivyo vitu sio vidogo. Kuna wengine ni viumbe tayari wamedhirisi kutoka nyumbani kwao, wanakuwa na viumbe wa kitahira kichwani ambao wanawasababishia mpaka wanajikuta wako hivyo. Sasa unakuta kuanzia mama alikuwa muhuni, mama ni kahaba, dada ni kahaba, mtoto ni kahaba, mjukuu ni kahaba. Wewe unaenda kuoa hapo, nasema naenda kumbadilisha, unambadilisha kwa njia gani? Na wakati kesho anaenda kukutana na makahaba wenzake ambao ni mama yake mzazi, dada zake, wadogo zake na ndugu zake, mama zake wadogo. Kwa hiyo muwe makini, msije mkajifariji kwamba akishakuwa ni mzuri ni mzuri tu, naweza nikamrekebisha. Hapana, hicho kitu acheni kabisa kuwaza hivyo. Tafuta binti ambayo yuko nyumbani, na tulishazungumza.
Changamoto katika maisha, watu wanaingia kwenye sura. Mke hatoki kwenye sura, mke anatoka kwenye utimamu, utimamu na roho. Ninapoyazungumza hayo na maana kubwa. Tumeona wadada wenye sura nzuri na wenye maumbo mazuri, lakini matakataka tu, hawana maadili ya aina yoyote. Leo hii mimi kama kiongozi wa kimila ninazo kesi nyingi sana za kurudisha wanawake waliotoroka nyumbani. Wanawake wamebadilikiwa akili sana mpaka tunashindwa kuelewa ni viumbe wa aina gani. Sina maana wanawake wote ni wabaya. Kuna wanawake wana malezi na wamelelewa kweli kweli. Kuna wamama wanajua kulea, hawana hela hawana hekima kubwa hivyo, lakini Mungu amewanyoshea, wanajua kulea na watoto wao wana maadili. Ndio maana mtoto hawezi kukuta hayupo tu. Unajua kuna familia unaweza ukaenda, unamuuliza baba hajui mtoto alipo, unamuuliza mama hajui mtoto alipo, unauliza wadogo zake hawajui mwenzao kaenda wapi. Yaani wanaishiishi tu. Aliyeenda dukani hamna kuaga, anajiondokea tu. Hiyo familia mara nyingi ndipo shida za misingi ya usimamizi ya utawala bora kwenye ngazi ya familia inaanza kupotelea hapo. Ndio maana nikasema yeyote ambaye anatamani kulea apate familia nzuri, awe mwanamke mwenye utimamu. Wanawake ndio wanaotushikia malezi ya watoto wetu. Kama hatutaweza kushirikiana vyema na wanawake, tujiandae kupata matokeo magumu ya vizazi vibaya. Ninaeleza hivyo nikiwa na utafiti na nikiwa na maana kubwa sana. Mwanamke ndiye nguzo ya familia. Usiende kuchagua mwanamke barabarani, kijiweni, aje akulelee familia. Mwanaume siku zote uko busy unatafuta riziki. Mwanaume siku zote uko busy unapambana jinsi na namna familia yako itaweza kuishi. Mwanaume uko busy kila muda jinsi utakavyoiacha familia asubuhi. Maana tumekuwa na msemo, wanaume ogopa asubuhi, jinsi utakavyowatoka familia ili waweze kunywa chai, waweze kula chakula cha mchana, wale na chakula cha usiku. Hiyo ndiyo hekima pekee ya mwanaume ambayo unafikiria kufanya ili uendelee kuwaza vema na mwenzako yule uliyemleta akusaidie katika malezi. Sasa kajichanganya ukatafute mwanamke kijiweni aje akusaidie kulea, utakumbana na matokeo magumu. Ndio wale unakuta ana kazi nzuri, amesoma, lakini kwa kuwa hakuwa makini kwenye uchaguzi katika kuoa, ameenda kuoa watoto wa kikahaba na waliorithi ukahaba, anajikuta hata kwenye familia hawaishi. Unajua, mwanamke mwenye malezi hawezi kusema mme wangu na mwaka mzima hatujakutana. Maana bahati nzuri mimi ni daktari, yaani nje na uganga kawaida, nje na ufalme na cheo changu cha kimila, mimi ni daktari by professional, na nimekuwa nikisimama na mambo ya gynecology. Nimesomea na nimebobea katika masuala ya kina mama. Homoni ya mwanamke aliyezaa, aliyeolewa, ikisha kutuma kwamba mme akiwa yuko bize huwezi kujistiri mpaka ukatafuta wanaume wengine, jua direct moja kwa moja huyo mwanamke ulioa maraya, ulileta maraya nyumbani. Na ukishagundua mapema uchague, uchaguzi uwepo, kwa sababu kitendo cha kugundua ni moja ya sifa ya kukusaidia kuondoa takataka nyumbani. Nawaambia hivyo, mimi ninajua. Ogopa sana, unafikisha miaka 60 umestaafu, halafu mke anakwambia mimi naondoka, sikutaki tena. Au mwanamke hata akuagi, anaondoka, anatoroka yeye na watoto wako. Au unashangaa wewe umeenda kwenye majukumu yako ya kibiashara, unaambia mke wako sasa hivi anatoka na mtu fulani. Hivi inauma kiasi gani? Ndio maana naendelea kuwakumbusha vijana ambao mnanisikiliza kwa wakati huu, kuweni makini. Kuoa ni jambo la kwanza, lakini je, unamuoa nani na unataka uishi naye vipi? Una mpango gani na huyu unayemuoa, kesho yake itakaa vipi? Je, aina ya mke uliyemuoa unaona kabisa ni aina ya mke ambaye atalea familia yako? Na kama hatoshi, unaendelea kung'ang'ania naye wa nini? Mwache achukuliwe na watu ambao wana akili naye sawa. Na niwaambie tu ukweli, nimekuwa nikipenda sana taratibu za jamii ya watu wa Kiislamu, taratibu za ndoa za jamii ya watu wa Kiislamu, tofauti kabisa na Ukristo. Mimi sina dini, si Muislamu wala si Mkristo, na kwa kawaida mimi ninafahamu dini ni nini, lakini taratibu katika ndoa za imani ya Kiislamu ziko vizuri, ziko sahihi. Mke unapoenda kumuoa unakabidhiwa na wazazi au na wenye yule mtoto yule wa kike, kama ni kaka, kama ni dada, kama ni mjomba, yani unakabidhiwa na familia. Shehe anabaki kuwepo kama kiunganishi tu cha ushuhuda na ushahidi katika mambo ya kiroho kwamba sasa ni mke wako. Hata sisi katika mambo ya mila iko hivyo hivyo.
Mke tunapewa na familia, wazazi, lakini katika Ukristo wao kidogo wameenda tofauti. Mke unapewa na mchungaji. Mchungaji ndo anakufungisha ndoa. Halafu yakikushinda anasema eti mchungaji wako. Mchungaji si aliyemlea. Kabidhiwa na waliomlea. Ili hata siku kiwapa malalamiko wao wanamjua binti yao vizuri. Lakini napozungumza hivyo siko kwa mabinti tu. Kuna wanaume wengine pia nao walishakata kamba. Wanawake mwe makini, mnanisikia? Sio mnaolewa tu, kuna wanaume wengine na wao walishakata kamba. Sasa unakuta mwanaume ni mwizi, mwanaume tapeli, mwanaume kazi zake zote ni za inshu. Mnajua maana ya inshu? Mnajua maana ya inshu nikisema inshu? Unakuta mwanamume anakatisha tiketi, ni dalali, anapangisha chumba, hela anakula, analaaniwa. Anapata laana. Hata kila shilingi 100 ya mtu inakupa laana. Anakata tiketi, watu hawasafiri, tiketi anakula, anazima simu, gari kishaondoka ndo anawasha, mtu kashachelewa. Unafikiri amekwamisha watu wangapi? Unajua yeye alikuwa anataka aende safarini akaokoe nini na nini. Unakuwa na mwanamume kumbe ni litapeli, linaibia watu mitandaoni, linasajili line, kumbe linaiba fedha za watu. Na niwaambieni ukweli, sisi viongozi wa kimila tunazo kesi nyingi sana za kutoa laana kwa wale wote ambao wanafanya uhalifu. Hakuna uhalifu usiolipwa. Niliwahi kuambia, mnakumbuka? Hakuna uhalifu usiolipwa. Kila chochote utakachokifanya katika misingi ya kihalifu, jua fika kwamba utalipwa, na malipo mara nyingi ni mabaya sana. Na ndio maana nikaeleza, unapotaka kuolewa, fuatilia unaolewa na mwanaume wa aina gani, anaishi na nani na anaishije. Wengine mtaolewa na mashoga. Si mnafahamu kuna wanaume ni mashoga? Hey, juzi kuna mtu amenipigia simu akaniambia, Mfalme, mimi naomba unisaidie. Nikusaidieje ndugu yangu? Akasema bana, mimi kuna rafiki yangu tulikuwa tunaishi naye vizuri kabisa, tunakaa nyumba moja, tunasaidiana kila kitu, kazini tunaenda wote. Sasa kwa bahati mbaya sana amenikimbia. Sasa hivi hata kazi mimi hanipangi, hanipi kazi kama wengine. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia niko huku Mwanza. Nikamuuliza, basi naomba uniambie kwa uaminifu, wewe ni shoga? Akasema ndiyo. Yaani ni mroge mwanaume akurejee wewe shoga? Sasa huyu ni mwanaume anang'ang'ania mwanaume mwe. Sasa wewe umeingia 18 mmekutana, alafu anakuambia unajua nakupenda sana. Unajua mashoga wanajua kutafuna ulimi vizuri, eh? Anachonga na nini, anasema hey, mwanaume ni huyu huyu, kapiga vinini mnaita vinini vile? Kapiga vitu nini? Alafu anakusaundisha, mwisho wa siku naingia 18. Yani mume wake mzuri, kumbe ni shoga kama mashoga wengine tu. Siku naingia nyumbani unashangaa siku za kitanda. Unalala huku na yeye analala huku, mpaka unamuuliza ndugu yangu, sisi wote wa kike? Ah, lala bana, kwani si hata kesho. Lala tu. Unajua? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu pia wameshalaaniwa, lakini pia niwaambie, hakuna mwanamume anaweza kafikia ushoga kama hakuna laana nyumbani kwao. Unajua, niwaambieni ukweli, kila dhambi inayofanyika katika maisha huwa ina malipo. Naeleweka? Usije ukawa ni mchawi unaroga watoto wa watu kwa sababu na utundu na utaalamu huo, akili kakupa kichwa ukaona kwamba we ndio konki. Unatoa laana kwa uzao wako, na jinsi unavyotoa laana kwa uzao wako, jua kesho yake itakuwa ngumu kwa upande wako. Natoa mawaidha adimu sana. Kuna mahali pengine huwezi kupata haya madarasa kabisa. Ni madarasa ambayo yamevuka viwango vya ufikiri kawaida. Tumeshatoka kwenye ile dunia ambayo kwamba unaweza kufanya unachotaka afu fresh tu. Si mnajua kwamba mtu nikimudu namfanyia tu ninachotaka? Hapana, hii dunia ni ya Mungu. Sisi wote ni wa Mungu na wote tunapita katika hii dunia. Wewe ukijifanya wewe ndio mwelewa kuliko watu wengine, wewe jifanye tu, lakini ipo siku yako. Na ndio maana sisi tunaosimama na uganga wa zamani tunazungumza uhalisia na ukweli wa kila jambo, ili kila yeyote mwenye utimamu akajua ukweli wake na akajua ukweli wa kuishi, na ikafae kwake na ikawe faida katika kuishi kwake. Imeeleweka? Kwa sababu kama hizo, ndugu zangu vijana mnaonisikiliza kwa wakati huu, kuweni makini katika nini? Uchaguzi. Kuweni makini katika nini? Kuna ambaye hajaolewa au aliyeolewa na mpango wa kuachika ili tukamsaidia kutafuta wengine. Chagueni vizuri. Chagueni. Wanaume msihisi wote tu ni wanaume. Kuna wengine mnaona barabarani, lakini wengine Ni wanaume suruali, naeleweka? Ni wanaume shati, naeleweka? Ni mwanaume tu kwa kuwa kavaa, lakini ukisikia mawaidha yake unagundua kabisa huyu jamaa si ni fara la aina gani. Na juzi nikawa naonya kuhusu wanawake kuwapa waume zenu limbwata. Wangapi mmetoa limbwata kwa waume zenu? Mnajua maana ya limbwata? Limbwata ni dawa ambayo inatolewa kwa mwanaume ili awe tahira tahira, awe anatekeleza tu maelekezo atakayotoa. Si mnajuaga mkienda kule masaluni wa mama eh? Mtu anasema yani mimi mume wangu, yani hata nifanye nini yani. Yani mimi nikisema tu yani anatekeleza. Kwa nini? Mimi ndo najua, mimi Mdigo bwana, mimi Muha. Mimi kwetu Sumbawanga, mimi ndo Mfipa, liamba la Mfipa. Sawa, ila kama umempa mmeo limbwata, jiandae kukutana na matokeo magumu, maana hiyo laana ya mtoto wa watu uliyempa limbwata inarudi kwa watoto wako. Ndio maana kuna familia zingine wana tutoto tuzuri kweli kweli, lakini hatuoleki. Kwa nini hatuoleki? Matukio yaliyofanyika ya laana ya ubaya uliofanywa katika familia hauwaruhusu wao kuweza kuoleka, hauwaruhusu wao kuweza kujenga familia zao, hauwaruhusu wao kuweza kufanikiwa mpaka na wao watakapotambua akili zao timamu wakajiondoa katika laana. Hivi mnafahamu kwamba kila mmoja anaweza kujitoa katika laana? Sasa hebu fikiria, umeolewa na baba, baba yako ni mchawi, si ndio? Baba amekuzaa lakini ni mchawi. Mama amekuzaa lakini ni mwanga, anawangia watu, anatoa mimba za watu, lakini kashakuzaa. Na kwa bahati mbaya umefikisha hatua fulani, amependekeza kushirikisha zile kazi kwa uwazi, na umejiridhisha pasipo shaka wewe hizo kazi hauzihitaji na hauzipendi, si ndio? Hauzihitaji na hauzipendi, na umemuonesha, ila amekutishia atakuua. Unahisi salama yako ni nini? Ndio maana sisi wazee wa kimila, unajua wakati mwingine ninapowaambia mimi Mfalme Dr. Fadhili ni kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni, na kiongozi wa kiroho katika misingi ya jadi, kuna baadhi ya watu huwa hawanielewi. Hivi mnafahamu? Hebu fikiria, mama ni mchawi, baba ni mchawi, bibi ni mchawi, na wewe katika fikiria yako na timamu yako hautamani kabisa kuingia katika masuala ya kichawi. Sasa unahisi utafanyaje? Nani atakuokoa? Nani atakusimamia ili usidumbukie katika mtego huo? Ndio maana nikawaambia maana ya uongozi wa kimila hautaki kufutika katika hii dunia. Hakuna mchungaji atakutoa kwenye uchawi, hakuna shehe atakutoa kwenye uchawi, ila ni viongozi wa kimila pekee wanaoweza kusaidia kukuondoa kwenye uchawi wa ndugu na familia na ukaisha, kwa sababu sisi ndio tunasimama na falme za asili, ndio tunasimama na uganga wa zamani. Acha uganga wa vitabu na uganga wa Facebook. Sisi tunasimamia uganga wa zamani, uganga ambao taarifa unaletewa na viumbe moja kwa moja.